Striker Prince Dube amemaliza ukame wa kucheza bila kufunga bao tangu alipofanya hivyo Septemba 19 baada ya juzi kufunga bao muhimu lililoipa ushindi Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat, huku ikifichuka jamaa alitaka asicheze mechi hiyo kabla ya wenzake kumrudisha mchezoni. Dube alifunga bao lililoifanya Yanga kulivua joho la unyonge kwa mechi za kwanza za makundi ya CAF tangu mwaka 2016, lakini kabla ya mechi hiyo Mzimbabwe huyo alikataa mechi hiyo akitaka apewe Andy Boyeli, ila wenzake walimkomalia na kocha Pedro Gonçalves akamwanzisha. Mmoja wa mabeki wa Yanga amesema kauli ya Dickson Job kwamba katika mechi hiyo mashabiki watamwona Dube mpya haikuja kwa bahati mbaya, kwani walipambana kumrudisha mchezoni striker huyo baada ya kuomba asianzishwe. Beki huyo alifichua kuwa Dube alikuwa katika presha kubwa, akiwataka wenzake kuacha striker mwenzake Andy Boyeli kucheza mechi hiyo kwa vile alitoka kufunga mabao mawili katika mechi ya ligi kuu bara dhidi ya KMC wakati Yanga ikishinda mabao 4-1. Tangu kuanza kwa msimu wa ligi kuu, Dube alikuwa hajafunga bao lolote zaidi ya lile la raundi ya kwanza ya awali dhidi ya Wiliete Benguela wakati Yanga ikishinda ugenini mabao 3-0 Septemba 19, na juzi bao la ushindi dhidi ya AS FAR Rabat dakika ya 57. Nikimnukuu beki huyo alisema, Dube ni kati ya wachezaji waungwana sana. Wakati tunajiandaa na mechi hii dhidi ya AS FAR Rabat, alikuwa anakwenda kuomba huu asianze. Alianza kwa kuwafuata manahodha akiwaomba mwambie kocha kwamba aanzie benchini. Hata hivyo manahodha walimgomea na sababu ya Dube ilikuwa moja tu, alitaka aanze Boyeli ambaye alitoka kufunga mabao mawili kwenye mchezo wa mwisho. Bahati nzuri akampa moyo, wakamwambia asikatae kwanza kama makocha akitaka aanze. Waliongea naye sana, nakumbuka nilimsikia Jobu akimwambia kwamba tena akicheza anaweza kufunga, na Dube akatoka ameelewa. Nadhani mliona kwenye mkutano wa waandishi wa habari Jobu alisema mtamwona Dube mpya. Sasa kauli ile ilianzia hapo. Mwisho kunukuu. Kiungo mmoja aliyeanza mchezo huo aliongeza kuwa licha ya ukame wa kutokufunga kwenye mechi ile, lakini Dube ni mmoja kati ya wachezaji wanaofanya vizuri mazoezini, ambapo ni vigumu kwa kocha kumwacha nje hata kama anakosa kufunga. Nikimnukuu anasema, sina maana kwamba wengine hawafai, hapana, lakini sisi ni wachezaji tunajuana. Ukimuuliza yeyote kwamba kwa nini kocha anaanza na Dube atakushangaa. Ukija mazoezini utajua kwa nini makocha wanaanza naye. Dube ni vile tu amekutana na ukame, ni mshambuliaji mzuri sana. Dube anafanya vizuri mazoezini na hata kwenye mechi ana mchango mkubwa sana. Zile movement zake zina faida kubwa sana na kuwafanya wale mabeki wasimwache. Mwisho kunukuu. Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Pedro Gonçalves amesema naamini baada ya Dube kufunga dhidi ya FAR Rabat, basi mabao mengi zaidi atakuja kutoka kwa mshambuliaji huyo. Dube anayeitumikia Yanga kwa msimu wa pili alifunga juzi na kumfanya afikishe mabao mawili katika michuano ya CAF, na kitendo hicho kilimfanya kocha Pedro kusema mchezaji huyo ni kati ya wale wanaojua majukumu yao uwanjani ya kukaa sehemu sahihi wakati sahihi, lakini anahukumiwa kwa kitu kimoja tu, kupoteza nafasi nyingi za kufunga. Nikimnukuu kocha amesema kuhusu Dube, huwa anatupa mchango mkubwa sana, ana mbinu nzuri sana, anaelewa nafasi yake uwanjani. Ni kweli labda alikuwa amepoteza ujasiri kidogo, lakini nilizungumza naye nikamsisitiza aendelee kupambana na kujiamini kwa sababu anafanya vizuri na mambo hayo hutokea. Juzi Jumamosi alicheza vizuri sana, natumai hili bao litamhamasisha kuendelea kufanya.